Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwinjilisti David Kengambi. Napenda kukukaribisha katika somo letu la imani katika sehemu ya pili. Kama jinsi ambavyo tumekwisha kuona somo la imani kwa sehemu ya kwanza. Hivyo napenda kukukaribisha sana katika sehemu hii ya pili na Bwana ataenda kukubariki sana. Kabla hatujaanza na somo letu la imani sehemu ya pili, tutaenda kumkaribisha Roho Mtakatifu na ataenda kutufundisha katika somo hili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako. Tunakukaribisha upate kuwa pamoja nasi. Tunaomba ukapate kutufundisha tunavyoenda kusikiliza maneno haya, ukapate kutufundisha na ukapate kuijenga mioyo yetu na ukapate kutupa hatua tutoke sehemu moja na tuende sehemu nyingine. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mwalimu, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kutambulisha kwamba wewe ni mwalimu ambaye utatufundisha yote. Hivyo tunakukaribisha na tunakupa heshima na tunakupa nafasi ukapate kutufundisha katika somo hili. Asante Bwana kwa maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Hivyo napenda kukukaribisha sana sana ndugu yangu mpendwa, mahali popote pale ulipo, na Bwana ataenda kukubariki sana sana sana. Katika msimu tulioingia katika mwaka huu mpya, Bwana ameweza kukuandalia neno ambalo litaenda kukusaidia. Neno litaenda kukuokoa, litaenda kukutoa sehemu moja na litaenda kukuweka sehemu nyingine. Kwa maana Bwana ulituma neno ili liweze kutuokoa. Kama ambavyo jinsi tunaweza kuona kwamba ukisoma katika Injili ya Yohana, tunaweza tukaona jinsi ambavyo Bwana kama neno, Bwana kama neno, ambapo anasema kwamba hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba neno ni nini? Neno ni Bwana. Kwa hiyo neno lake, ndani yake kuna roho ya Bwana, na Bwana ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposikiliza neno la Bwana, maana yake ni njia ya kuweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maana Bwana anatumia njia ya neno, analituma neno ili liweze kutuponya, kama ambavyo aliweza kumtuma Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kuokolewa. Neno linatuokoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo analituma neno lake ili liweze kututoa sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Hivyo katika msimu huu Bwana ameweza kututumia neno, anaenda kutupa neno la imani ambalo linaenda kutupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo napenda kukaribisha sana, kama ambavyo jinsi ambavyo tumeweza kuona kwa sehemu ya kwanza, tumekwisha kujifunza katika sehemu ya kwanza juu ya imani. Na katika sehemu ya kwanza tumeweza kuona jinsi ambavyo imani ni ngao. Tumeweza kuiona katika kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 18, ambao Biblia inasema kwamba kwa ngao ya imani twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Na tukaweza kuona pia katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Waibrania 11 na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hivyo katika sehemu ya kwanza tulikuwa tukiweka msingi, tuliweza kuona jinsi ambavyo imani ni nini. Tuliweza kuona imani ni silaha Ni mojawapo ya silaha ambazo ni silaha za ufalme wa mbinguni. Sasa katika listi ya silaha za ufalme wa mbinguni ambazo zipo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6, ukisoma Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 18 kushuka chini, utaweza kuona jinsi ambavyo zimetajwa silaha mbalimbali za ufalme wa mbinguni. Sasa katika hizo silaha za ufalme wa mbinguni tumeweza kuanza na silaha mojawapo ambayo inaitwa silaha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii silaha ya ufalme wa mbinguni ambayo inaitwa imani, ni silaha ambayo ni kubwa sana, ambayo inaweza kukusaidia wewe ukapata ushindi. Ni silaha ambayo inaweza kukupa ushindi kama Mkristo, kama mtakatifu wa Bwana. Ni silaha kubwa sana ambayo Bwana anaweza kukuletea ili iweze kukusaidia. Inaenda kukupa ushindi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na utaenda kupata ushindi pale ambapo utaweza kupata hii silaha. Kwa maana tunajifunza kwamba silaha ya imani ni silaha kubwa. Kama tuweza kuangalia katika kitabu cha, ukiangalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inatuambia kwamba kwa maana tuenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa hiyo nataka nikupe msisitizo kwamba imani ni silaha kubwa, ni silaha kubwa sana ambayo ina ushindi mkubwa na inabeba kitu kikubwa, kama ambavyo Waebrania ilisema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Waebrania 11:6. Na Wakorinto wa pili 5 mstari wa 7, neno la Mungu linavyosema kwamba kwa maana tuenenda kwa imani na si kwa kuona. Nataka nikwambie kwamba tuenenda kwa imani. Hata mbinguni tunapoenda tunaenda kwa imani. Kwa maana watakatifu wote walioko mbinguni wameweza kufika pale kwa imani. Wameweza kuingia pale kwa imani, si kwa kuona. Si kwamba walikuwa wakiiona mbingu kwa jicho la damu na nyama, lakini wameweza kufika pale kwa sababu ya imani. Hivyo ndugu yangu mpendwa, imani ni silaha kubwa katika ufalme wa mbinguni. Ni silaha kubwa sana katika silaha za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Bwana anaweza kukuletea silaha hii ili iweze kukutoa sehemu moja na kwenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utaenda kusoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha tutasoma katika neno kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 25 na mstari wa 31. Katika sehemu hii ya pili ndipo ambapo msingi wetu wa neno utatoka. Tutasoma katika hii sura ya 16 Matendo ya Mitume mstari wa 25 mpaka mstari wa 31, ambao ni habari inaelezea kipindi ambacho Paulo na mwenzake Sila walikuwa wamefungwa gerezani na wakamwomba Bwana kwa imani. Walipomwomba Bwana kwa imani, Bwana akavifungua vifungo, akafungua vifungo vya magereza na akaweza kuwaweka huru kwa imani. Kwa hiyo utaenda kusoma kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 31. Nitasoma kwa haraka. Neno la Bwana linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akalukia ndani akitetemeka kwa hofu. Akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku hii ya leo, msingi wetu utatoka hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 31. Hii ni habari nzuri sana ambayo inaweza ikakutia nguvu sana pale ambapo unamwomba Mungu. Tunaweza tukaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa amefungwa pamoja na rafiki yake Sila. Walikuwa wamefungwa gerezani pamoja na mwenzake huyu Sila. Walipokuwa wamefungwa gerezani, Paulo akaamua kuchukua hatua ya kumwomba Bwana. Akamwomba Bwana kwa imani. Alipokuwa akiomba, neno la Mungu linasema kwamba ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka uweze kuona jinsi ambavyo imani ni kitu kikubwa sana. Imani ni silaha kubwa sana ya ufalme wa mbinguni. Kama una imani na kama unatumia silaha ya imani katika maisha yako, utakuwa na ushindi mkubwa sana. Kwa maana imani inaweza ikakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imani inaweza ikakufanya ukatoka sehemu ya hatua kubwa, au naweza nikasema kwa neno la Kiingereza from zero to hero. Kama ambavyo umeweza kuona jinsi ambavyo Paulo aliweza kuomba kwa imani. Sasa nawe kama Mkristo na kama mtakatifu wa Bwana, jifunze kuweka imani. Jifunze kujenga imani. Unawezekana ukawa kuna baadhi ya ushindi unakosa ushindi ni kwa sababu imani yako ni ndogo. Lakini imani yako inapokuwa kubwa, unapomwamini Bwana, utaweza kuona ushindi mkubwa sana. Kama ambavyo tunaona historia ya Paulo, jinsi ambavyo Paulo zamani alikuwa katika maisha mengine, alikuwa akikamata Wakristo na alikuwa akiwatesa, lakini Bwana alipokuja kumwokoa alikuja kuwa mtu mwingine, akaja kuwa mtumishi wa Mungu na akaja kuwa na imani. Akawa na imani kiasi ambacho tunaona katika hii Matendo ya Mitume jinsi ambavyo alikuwa na imani kiasi ambacho milango ya gereza ilifunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba imani ni silaha kubwa sana ya ufalme wa mbinguni. Katika mwaka huu weka imani. Lakini cha kwanza kabisa unapaswa, imani ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Unapaswa kumwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ambavyo tunaona Paulo hakuweza kufanya hichi kitu isipokuwa alikuwa amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani Paulo alikuwa ameokoka, alikuwa amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika hatua hii ya imani alikuwa tayari ana hatua ndani yake, amemwamini Yesu Kristo katika moyo wake. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatuwezi kupata ushindi katika mambo mbalimbali isipokuwa kwanza tumemwamini Yesu Kristo. Na ndio maana tumeona tulianza somo la kwanza kabisa katika mwaka huu linaitwa Ufalme wa Mbinguni, ambapo neno la Bwana linatuambia katika Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo Bwana anaanza pamoja nasi, anatuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wake.
Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo Paulo aliweza kushinda, lakini alishinda vipi? Paulo alikuwa amemwamini Yesu, alikuwa amemkabidhi Yesu maisha yake, alikuwa tayari amekwisha kumpa Yesu Kristo maisha yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza unahitaji kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Unapomkabidhi Yesu Kristo maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako, atakutakasa, atakufanya kuwa mtoto wake, na atakufanya kuwa mtakatifu. Na atakapokufanya kuwa mtakatifu, ndipo ambapo ataanza kukujenga kiimani. Ndipo ambapo ataanza kukujenga kiimani. Kwa hiyo katika msimu huu mpya, katika mwaka huu mpya, unahitaji kuona ushindi mkubwa katika maisha yako. Imani ya kwanza, unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yako, yani kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio msingi mkubwa, huo ndio mtaji mkubwa wa ushindi, huo ndio mtaji mkubwa wa kufanya revolutions nyingi. Unaweza kuona Paulo aliweza kufanya maajabu kwa sababu alikuwa amekwisha kumwamini Yesu, sio kama Paulo alivyokuwa zamani maisha yake, lakini aliweza kuwa amemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo tunaweza kuwa kama Paulo, tunaweza tukaona ushindi huo katika imani yetu ya Kikristo. Katika Ukristo wako utaweza kuona ushindi pale ambapo utakuwa umemkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utapomkabidhi Yesu Kristo maisha yako, Bwana ataenda kuijenga imani yako kwa kiwango kikubwa na utaona ushindi.